Naona ile duka ingine ya kuuza kuku. Kwani wewe unafikiriaga ukienda huko unauza kuku, ukikuja hapa unauza kile unauza, alafu unafikiria nini?
Hello wanangu wa badi. Leo sina maneno mengi sana maana we tuko kwa Maasai Lenana Lokoboko. Maasai Lenana Lokoboko, na niko na mtu mbadi, mtu Mnyamwezi, kijana handsome hapa kabisa, anaitwa Levin, Lepin. Na Masai wewe anakuitaka Lepin.
Lepin, anaitanga Lepin. So tumekuja hapa tuone kazi anafanya kazi kivipi. Mwanzo kuna complaints. Eh?
Kuna complaint.
Kuna complaints hapa hivi mingi mingi, so tukuja hapa hivi tuone iko vipi. Meanwhile, kaka, unaweza angalia ile gari ambayo inapita kwenda huko, iko hii hapo, hiyo iko fresh barida, iko yelele.
Iko yelele.
So tufika hapo hivyo tumwangalie before gari ifika hapa.
Au sio? Sasa ni vizuri tumwangalie vizuri ndio tuweze kujua nini inaendelea, because unajua Masai ni mtu wetu bana.
Yes.
Masai kuna kazi alipewa pale, naona anafanya vizuri, anatia bidii. Shosho, unakunywa chai?
Anakunywa chai, habari.
Shikamoo Shosho.
Marhaba.
Mambo.
Poa.
Hata jina limenipotelea.
Marhaba.
Ni Karo.
Karo.
Ni Karo. Inakuaje? Masai.
Unakuwaje?
Naona uko busy busy.
Karibu sana, karibu sana.
Ah, la hiyo. Alayala.
Sema namna gani?
Alayala. Leo nimekuja na Lepin.
Leo umekuja kabla.
Kabla.
Anakuwaje?
Ikapita sana.
Lakini leo umekuja na hii kijana.
Mapungufu.
Baddest.
Karibuni sana.
Tuko poa.
Shosho kwa pale anafanya mambo yake moja mbili. Shosh.
Eh.
Naona sasa marafiki yangu. Unakumbuka kijana aliniletanga kesi mara ya kwanza.
Ah, ndio. Na ulienda wapi kijana yangu?
Mimi niko Shosho. Haki ni shughuli mingi. Hata sina huyu ni ndugu yangu anaitwa Levin.
Umepotea.
Levin.
Umepotea. Na Masai amefanya vizuri sana. Mi nakwambia ile hoteli yangu mi nafungua kijana na nitampatia madaraka. Utakuta kukuta yeye kama yeye anapeleka hii. Unaona hii dinga yangu hii gari hii nataka kufanya yeye awe akileta mimi.
Unajua ndio maana Shosho alikuwa ananiambia ananipunza punza kuandasha. Kumbe sikujua kama uko na mpango wa kunipatia gari.
Hapana, wewe kijana mzuri.
Eh?
Unajua mtu ambaye anasikizaga akifundishwa, huu ni mtu mwerevu na ni mtu ana baraka zake. Kwa hivi huyu Masai anajaribu sana, kwa sababu mi mzee ananisitiza, tunasikizana na tena kazi anafanya vizuri sana.
Shosho, by the way, unajua Masai ndio soja. Huwa unampatia nafasi anaenda kwa pale Levin, at least anamsaidia kazi huko na kule.
Wapi?
Kwa hujajua anafanya kazi na Levin huyu ndugu yangu, ndio maana nimemleta hapa. Huwa wakati mwingine yeye ndio soja wake kiplani, ama unampatia nafasi anakuja kufanya kazi naye.
Na sasa kazi yangu inafanywa namna gani?
Bwana anafanyanga saa ngapi? Masaa ulisema kazi inafanyanga usiku masaa zingine kama leo.
Unajua nimekuwa nyumbani kidogo, Shosho alikuwa ananipatia off kidogo, nilikuwa namakimbia nyumbani na nimekuja juzi. So nakumbuka juzi nikikwambia kwamba Shosho amesema anataka kunitazama, lakini nilikuwa nimekimbia nyumbani. Sasa Chocho, unajua wakati mwingine wacha tuweke mambo sambamba. Hii kijana anajiita Lepin, kuna matime, kuna wakati pia anafanyanga show zake mahali. Sasa wakati anafanya show zake hapo, anaitanga Masai, anakuja anakaa kama soja. Ile wakati anapatianga off nakimbia huko kidogo, nafanya mambo yangu moja mbili na kusimama hapo ndio inelekezo watu wakituangana hapo. Mimi
We kijana, tutakosana kidogo, kwa sababu mimi nataka Masai azoee wapi mahali ulimleta, lakini sasa ukimpeleka tena kwa huyu hapa kazi si itakuwa ataregea,
Kwa nini Shosho? Hawezi regea Shosho. Cha muhimu zaidi mpangane masaa ya kuja kazi. Si umesema utamfanya manager?
provided hapa hataharibu kazi, lakini akiharibu kazi, unajua manager sio moja duniani.
Shosho jamani.
Manager anaweza train tu mwingine, Masai mwingine. Na mi naona yeye ni soja hapa kwangu.
Sasa Lenana, unajua ulikuwa umeniita hapa, sasa hata chai hakuna. Sasa nakaa namna gani hapa?
Sasa unajua nilikuwa namwambia watu jikoni kwamba rafiki yangu anakuja. Unajua tumekuwa na hii juisi.
Umekuwa juu sasa mimi iko na njaa zaidi.
Tumekuwa na hii juisi. Sasa nimwambia ndio anatengeneza chai, ndio anatengeneza chai pale kwa jikoni. Sasa ndio klesi ukamatana hapa na pale. Unaona? Usikuwe na wasiwasi, wewe tulia tu hapo, mambo anatengeneza.
Uko aje lakini?
Ah, niko salama kabisa.
Na kazi yako leo umeiacha?
Nimetoka nyumbani leo, hata nimechoka sana, hata sijalala. Sasa hata nashikwa, sasa hata chakula bado kula hata kitu. Ah, Sasa Lenana naye ndiye nakuja kupiga masituri hapa. Sasa mimi nitakula saa ngapi?
Wanatengeneza chai. Ni ile sasa unajua venye Shosho aliniita mwito akasema Lenana kuja. Sasa unajua nilikuwa nimepotea nyumbani kidogo lakini leo nimekuja Shosho nasikia ako na good news.
So ngoja kwanza Maasai. Levin umesikia amesema umepewa, Shosho amekupea nafasi ufanye kazi vizuri, lakini cha muhimu uchunge asiharibu kazi.
Ndio hivyo nishaelewa. Hata ndio maana tumekuja hapa hivi.
Ndio maana amekuja pia.
Sio haribu kazi Shosho. Wewe unajua wewe ni mtu ambaye mtu anakuheshimu sana kama bosi. Na venye ulikuwa umesema kuna mabadiliko na hapa na pale na umefungua maduka duka huko sababu umekaa na Maasai sana. Mimi sijisifu, ni wewe mwenyewe umesema Maasai mambo yake ni sambamba. Unaona?
Wacha nikwambie Maasai. Usijisifu, wacha usifiwe.
Hata siwezi.
Hata hawezi.
Basi basi.
Maasai anasema hata hawezi.
Sasa ukishika pale, ushike pale, ushike pale, unajua utaharibu kwingine.
Nimekubali.
Lakini kama kuna kazi unaweza usitake nijue kama unaenda wapi.
Nitacheza kama mimi.
Basi
So Maasai, ngoja nikuulize. So Maasai utakuwa unafanya chini ya maji ukienda kwa Levin. Unajua hiyo sio vizuri. Shosho. So the thing is, mnaweza elewana na yeye vizuri, huwa unampatia
Enda kando waongee, si ndio? Wasolve waongee.
waongee, wasolve, wajue vile. Si ndio? Levin pia anahitaji, anamhitaji na pia unamhitaji Shosho. Na nashukuru sana because at least unampatia muda wa kufanya kazi fulani. Ni kitu kizuri Shosho. So umesema aje Shosho kuhusu huyu Maasai Lokoboko?
mi nimekwambia mbeleni, hata ulipoingia hapa nimekusifia huyu Maasai, lakini we mwenyewe naona umesikia kijicho, unaanza kuniambia ataenda kwa mwingine, ataenda wapi wapi? Sasa ndio kwake, na hapa mimi nimechukua yeye kama permanent, na mi nataka aende hata kwa hoteli zangu afanye kazi, na mi nataka kumpa mamlaka awe akibeba mimi pia. Nimemfundisha driving, hata ukimuuliza mwite kando umuulize. Sasa unataka kuniambia aende huko, aende huko, aende huko, lakini kama vile amejiongelea ni Maasai mwerevu huu kijana, nafikiri amesoma.
Maasai ya town.
Intelligent, intelligent. Sasa yeye ako very intelligent. Kama yeye part time saa zile tume
Tumeenda break kidogo hapa na pale.
basi na, lakini asitake nijue hiyo nitajua siku ile nimeona yeye kazi yake upande huo na ya hapana haribu yangu, unasikia? Kwa hivyo kwa saa hii siwezi sema kitu.
So na Karo pia yeye kazi yake hapa ni gani Shosho? Najua ni vizuri pia tujue amenyamaza sana.
Eh?
Huyu Karo kazi yake ni gani hapa?
Karo,
Na huyu hapa, huyu mwenye amekaa.
ai, Karo si unakutaga yeye hapa ni secretary,
Oh.
yeye ndio anadili na hiki kirisiti. Ndio nataka kumuuliza kitu kimoja. Makastoma wananiambia Karo anakaaga hivi, yeye hapana,
Ai, shosh. Shosh umeniingilia sana ai.
yeye haongei.
Shosh mimi naongea.
Hataki ku associate na ma customers.
Ongea na makastoma, smile is now.
Asmile.
Shosh hapo si umeniingilia sana.
Wacha nikwambie msichana, unaona kama Maasai vile anapandishwa ngazi kwa hii institute yangu.
Mm. Shosh unashinda ukisifu Maasai sana hapo. Umesifu sana Maasai.
Unajua umeharibu marisiti mawili.
Lakini hapo
Hayo marisiti mawili ndio nilikwambia. Kuna mwingine anashikaga hii kitabu, si ni wewe?
ni mimi. Mm.
Sasa kile mtu alikuja kuandika ambayo we hujui ni gani, na hapo ndio kasoro hesabu ilikuwa imekoseana, lakini hiyo tumesikizana, tutaongea polepole, sababu sitaki wewe ni msichana mzuri, uko na very good manners, si ndio?
Mm. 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 Yeah.
Lakini si customer akikuja ikuwe kama umepigwa ngumi umekasirika.
Sawa.
Shosho. Shosho nadhani mtaongea kando.
Hiyo inaitwa nature. Sasa unajua Shosho unaweza ukamblame hapo lakini hiyo ni nature.
Lakini kwa kama juzi kuna mtu alikuja kununua hapo maragwe, badala ya kumwandikia pesa ya maragwe anamwandikia pesa ya kuku. Sasa nikashindwa kuku na maragwe yanaingiana aje?
Si ndio hizo risiti nasema imeharibika.
Unajua nilitaka nikueleze lakini nikaona juu na msichana wako sikutaka kuchoma bit. Nikasema kwanza wache ukuje. Sasa ni uzuri ni kwamba umediscover mwenyewe hapo kwamba vitu naharibika. Ndio maana sasa mimi nataka nishikilie uchukani. Venye umesema sasa Masai, nataka ukamata sasa mambo kuweke kwa laini. Hapo mimi ndapanga.
Hapana, fundisha huyu mtoto vizuri, kwa sababu fundisha huyu msichana mzuri. Unajua kidogo nafikiri
Lemayian ametulia pale.
mimi nikimuulizia vizuri,
Lemayian na hapo hapa tu. Sasa anasikiza kitu kwanza, tarudi baadaye. Nitakuja nasema na huyo hapa.
Unasikiliza maneno hapo.
mimi nikimuuliza vizuri, unaona ile duka ingine ya kuuza kuku, kwani wewe unafikiriaga ukienda huko unauza kuku, ukikuja hapo unauza kile unauza, alafu unafikiria nini? Unaandika kuku mara mbili na kuku mara mbili, eh?
Naandika.
Si kuku moja ni 3.
Unataka 750 hapo, 650.
Sasa 650.
Naandika hapo.
Sasa unaandika mara tatu ya nini? Iko hii ingine utakatwa mshahara ama utakubali?
Sasa Shosho, mimi venye umesema sasa unataka nikamata uchukani ya vitabu na kila duka mimi ndakuwa naangalia angalia hapa na pale.
Wewe ukismile
Sasa hiyo kazi wewe niachie. Mimi najua venda balance maneno.
Sawa, Shosho, sasa hapo hiyo mengine sasa nadhani mimi nitawaachia because najua nilikuwa nataka nije niangalie kabisa Masai anafanya kazi na umpatie ruksa Levin, umemwambia aende afanye kazi na Levin. Shosho, tumeshukuru kwa hilo. For now hatuna mengi ya kusema. Hao wengine tutawaachia wapige story na hao wenyewe na washughulikie chini ya nini. For now let's say bye bye. Na by the way, subscribe kwa Maasai Lenana, alafu pia subscribe kwa Lepin TV. Alafu pia subscribe kwa Lamonike TV.
anataka kukushambulia, nikwambie
La Monique.
Eh?
Masai,
Lamonike.
Masai, naona unaingilia huyu kwa sababu utaweza kazi ngapi mara moja? Unataka uchukue usukani hapa na usukani nyingi nishakupatia, tena hii ya kitabu utaweza?
Nataka kila kitu. Lemayian.
Sema bana.
Sasa sisi tutawaacha mkunywe chai sisi.
Sasa sawa sawa, lakini kila mtu yuko na matarajio. Hata kitabu ya Mungu anasema hata paka ana matarajio ya kukamata panya, na panya pia ako na matarajio, akiona paka atatoroka, si ndio? Sasa matarajio hii, msijana kama anafanya kazi mzuri akae na Lenana, lakini usiingie sana zaidi. Unajua ukiingia zaidi msichana atashindwa na kazi,
Hapana, hapana.
Zaidi unamaanisha aje?
unakuja pole pole
Na wala mimi siwezi ingia sana hapo sababu hii ni madosi yangu. Hii ni madosi
na utatwangwa rungu.
hii ndio sasa, huu ndio the main modosi.
Ngoja tu siku utakuja hapa atasikia tutakuta tu tunakula na
Huu ndio modosi mkubwa, alafu hiyo ni modosi ndogo. Unaona? Hii ni modosi ndogo sababu wakati bosi yangu mwenyewe yuko sasa, huyu ndio ananipatia mamlaka namba. Masai kamata huku, kuna gari ya makicha.
Na sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza, kama sasa nasikia iko risiti inapotea, si risiti ngapi?
Pili.
Sasa we nachunga hapa, hiyo risiti iko wapi?
Sasa unajua sasa mimi Shosho alikuwa amesema ananiachia ushukani, lakini ajanipatia mamlaka officially asema sasa Masai kamata maneno.
Naweza sema pale
Lakini sasa hii mimi nakaa kando, mimi naangalia tu.
we anakumbuka siku ile tulikuwa pande ile ingine ile inaitwa nini?
Huko kabisa, huko mbali.
Iko kijana kutoka huko kwetu Kajiado, kama yeye anashindwa na kazi, mimi naleta kesho hapa.
Huko mahali
Anyway, sasa kwa Lemayian, wewe una maoni mazuri na kwa kweli mimi nimemaliza kazi yangu. Lemayian, dini na ndugu zako hapa muone vile mtasaidiana. Shosho, tumeshukuru sana. Na Lemayian anasema atakuletea mtu kutoka Kajiado.
Kama anashindwa na kazi
Haya.
Lapin.
naleta mtu kutoka Kajiado.
Maana mimi nimefurahi sana kukuja pande hii. Yaani namaanisha kwanza nyinyi watu mnajali sana Lenana. Yeah, sasa mtampea salama, wacha mimi nibaki na Shosho tufanye mambo yetu hapo moja mbili.
Okay.
Hata unajua ni karibu tunapunga kazi. Hii ni masaa.
Oh.
Unaona hata sasa hakuna wateja. Hii ni masaa kupunga kazi ndio tunataka tufanye mambo yetu moja mbili. Alafu sasa tuta communicate. Msikuwe na mambo mengi.
Safi bro. Haina noma.
Sambamba.
Bye mazee, subscribe kwa Levin, subscribe kwa Lamonike TV na Maasai Lenana Lokoboko. Bye.